Kwamba ni kweli sheria imetendeka. Pale magereza ni kama vile treni. Treni haijawahi kujaa hata siku moja. Hata magereza haijawahi kujaa. Wewe fuatilia tu historia za magereza. Hakuna sijui kaambiwa kama sasa hivi magereza hatupokei. Wewe kusikia kitu kama hicho? Hujawahi sikia na haitokaa ikatokea. Magereza haijai, na kama magereza haijai, jukumu lako wewe kama mwananchi. Jamani, tupimane kwa kazi. Yaani nyinyi tupimane na mimi kwa kazi, sio kwa mambo mengine bla bla zifanyaje hazijengi, tupimane kwa kazi. Wewe mimi nikamatie, nipe taarifa za mhalifu. Amekamatwa na exhibit, anavunja sehemu, ameiba. Wewe mimi niletee uone. Kama atarudi huyo, basi mimi sikuzaliwa. Nakwambia ukweli, kama atarudi sikuzaliwa. Ili mradi tunyoke naye vizuri kiushahidi. Hivi vitu vinakera. Lazima, yani lazima hiki kitu tukubali. Yaani suala la jamii kukaa katika ushwari inawezekana.
Asante.
Yaani inawezekana 100%. Ni sisi wenyewe wananchi kuamua tu bwana, sisi kwa sababu mwizi anavunja hapa, wewe unakaa nyumba hii hapa. Wewe fikiria distance hapa na hapa. Mwizi anavunja hapa, wewe unakaa hapa, ukiulizwa asubuhi hapa pamevunjwa, unasema sijaona. Sawa, inawezekana ulilala. Lakini ikitokea anayekaa hapa amevusha mwanamke, wewe uko hapa usiku, hata kama hujaulizwa uliona. Sio tunaelewana? Hii ndio shida yetu. Yaani kitu kinachotutatiza sisi ni hicho. Mambo ya kimsingi hatuyachukulii maanani.
Huoni.
Mambo ya kimsingi hatuyachukulii maanani. Ila mambo ya kijinga kijinga tuko makini kweli kufuatilia. Mama fulani amepigwa jana na mume wake, sijui amefanywa hivi. Ukiuliza asubuhi taarifa iko mtaani. Fulani sijui amefanya 1 2 3, kijana hajaoa akavusha, anavusha kweli huyu kijana. Taarifa zipo. Huyu dada hajaolewa bwana, huyu anavusha kila siku, taarifa zipo. Wanavyoingia mnawaona. Ila mwizi anavunja hapa hata saa 8 mchana. Njoo ulizia hapa, kila mtu mimi sijui. Mimi sijui. Anakwepa uwajibikaji. Kwa namna hiyo hatuwezi tukafika. Hatuwezi tukafika. Jambo la msingi ni moja, ifikie hatua mimi kiu yangu kubwa kwa viongozi wangu hapa. Ifikie hatua siku tuitishe mkutano wa hadhara kama hivi. Tunashusha makreti yetu ya soda hapo, tunapiga zetu nyama choma hapo. Sio, yani sio kuongea ongea. Tunajipongeza kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya kwamba sasa hivi kwenye jamii yetu hakuna uhalifu, hakuna ukatili, hakuna sijui mambo ya Wamasai kuingiza mifugo. Sio kila siku tukikaa tunajadili matatizo tu. Ifikie hatua tujadili hata kupongezana jamani. Kwa kipindi hiki ambacho tumekaa na huyu polisi kata, tumeona mabadiliko, uhalifu ulikuwepo lakini kwa sasa hivi haupo.